Bana, huyu ni Harmonize pamoja na Malaika Cute katika moja na mbili. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa ndiye anakamata usukani wa mwanamke huyu, anaendesha maisha ya mwanamke huyu, anaendesha biashara, lakini pia mwanamke huyu amejikita zaidi sasa hivi katika swala zima la influencing, anajaribu kuinfluence watu. Ricardo Momo ni mmoja kati ya mwanaume ambaye ameshaishi naye na ameshakuwa na mtoto naye. Kwa hivi sasa kila mmoja amekamata njia yake kwa lengo tu la kuwalea watoto wao, ndio wanapokutana. Basi bwana Harmonize na Ricardo Momo kipindi cha nyuma mwaka 2015, 16, 17, basi Harmonize alishakuwa chini ya Ricardo Momo, yani alikuwa Ricardo Momo ndo meneja wake na Harmonize ndo alikuwa msanii. Basi kupitia haya yanaendelea katika swala zima la sanaa, Ricardo Momo amesema kwamba mimi ni kwanza, jambo la kwanza kabisa nalichukulia positive, yani nalichukulia kabisa jambo ni la kawaida kabisa, kwa sababu hili jambo sio la chuki, ila hili jambo ni swala la kibiashara. Ukijaribu kufuatilia kabisa, watu wale wameweza kukutana kwa ajili ya lengo la biashara. Katika moja ya kitu ambacho ukifahamu kwangu mimi, alimwambia mwandishi wa habari Ricardo Momo, mimi ni mtu ambaye ninaangalia nini ambacho mtu amekifanya. Je, amefanya kwa makusudi au amefanya kwa lengo lipi? Hawa watu wapo kwa ajili ya kibiashara. Ukiwaangalia tu hata machoni unapata majibu chanya. Wapo kwa ajili ya biashara na biashara yao. Mimi nikikutana nao pembeni na swala zima ambalo wanalifanya, mimi siwezi kabisa kuwachukia au siwezi kabisa kukataa kumzika mtu kisa tu alitoka na mke wangu, au kisa tu alisimama na mke wangu akapiga naye picha, kisa tu walikuwepo katika barabara moja ya mahusiano. Hapana, mimi endapo kama nitakuwepo katika swala hilo la chuki ya namna hiyo, basi mimi hapa sio Muislamu. Basi Ricardo Momo kulingana na kwamba amejibu hivyo, lakini pia ulikuwa na shutuma kubwa sana za mwanamke huyu kutoka kimapenzi pamoja na Diamond Platnumz katika siku za nyuma. Pia Malaika amebisha na kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano pamoja na mwanaume huyu ambaye ni star wa muziki wa nchini Tanzania. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.